La Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, likiongozwa na habari hiyo. Lakini hapa kukiwa na dondoo ya habari tofauti kuhusu kodi, kodi za dhuluma hapana, hizo task force hapana, kodi za miaka 5 10 nyuma hapana. Kwa hiyo Ngorongoro ama tukaiokoe au kama tunaamua kama Watanzania Ngorongoro kwa heri, basi tuamue kwamba Watanzania kwamba tunaifuta kwenye urithi wa dunia. Kuhusu Tanzanite, tumejenga ukuta kwa kilomita 24, tukaweka majeshi. CDF mkuu wa majeshi ya ulinzi usalama yuko pale. Lakini ndugu zangu, madini yanatoroshwa kama mwanzo. Uhusiano, kwa hiyo naomba twende tukaweke uhusiano mzuri wa mataifa ya nje. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kufika mbali nenda na wenzio, lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Gazeti la Habari Leo likisheheni nukuu tofauti tofauti ya hotuba ya dakika 80 iliyotolewa jana na Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio taswira ya Habari Leo.
Kwa upande wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wenyewe wanasema Rais Samia atikisa kila kona ni kicheko, atoa maelekezo mazito, akemea ubabe, uonevu wa wananchi, aionya TRA, utalii, pengo la walimu 6,000 kuzibwa, posho za madaktari zaja, atema cheche vibali vya kazi, kodi, kero kwa wawekezaji, malipo ya miradi. Kwa undani katika ukurasa wa 4. Lakini nyingine ikisema Rais Samia asema mkinizingua na mimi nitawazingua. Serikali ifunguliwe vyombo vya habari vilivyofungiwa. Habari nyingine ikiwa inaandikwa kuhusu hotuba ya Rais Samia hapo jana, mabango kuwang'oa madc na maded, kwa undani katika ukurasa wa 3. Korona kuundiwa kamati kutoa ushauri serikalini, lakini klabu za wanahabari zafunguka kufunguliwa vyombo vya habari, wakati Tanzania Editors Forum yapongezwa kufunguliwa kwa vyombo vya habari nchini. Kwa undani katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira. Hivi ndivyo ambavyo wameandika katika ukurasa wa mbele, habari zote hizi zikiwa ni kuhusu hotuba ya jana ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwangu hapa uso kwa uso na gazeti la Nipashe, nami nilipitie na kujaribu kuangalia wino mweusi ukikolezwa nuru mpya. Gazeti la Nipashe hilo, Rais aagiza vyombo vya habari vifunguliwe, apiga marufuku ubabe ukusanyaji kodi, afichua utoroshaji wa madini Mirerani. Lenyewe hapa likisheheni nukuu ya masuala kadha ambayo yamezungumzwa. Kuhusu bima ya afya, Watanzania wamekatwa bima ya afya wakifika kule hakuna dawa. Kaliangalieni hili. Na pia kuhusu kodi, matumizi ya ubabe na mabavu kwenye ukusanyaji wa kodi hausaidii. Mwende mkakusanye kodi, lakini kodi za dhuluma hapana. Na nyingine hapa kuhusu habari, nasikia kuna vyombo vya habari mlivifungia, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali, kanuni ziwe wazi. Ni habari zilizosheheni nukuu tofauti tofauti. CCM yamng'ang'ania mgombea ubunge ACT Wazalendo, bila shaka ni kule Muhambwe. Lakini habari nyingine, serikali ya Zanzibar yazuia mabilioni ya kampuni ya upatu. Kombe la Zanzibar baada ya Ramadhani. Na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe lilivyojinasibu katika siku hii ya leo.